Asante waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa ACT Wazalendo. Leo tumewaita waandishi leo tarehe 26 Julai 2026, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, tuna jambo la kuzungumza, tuna jambo la kutolea maoni. Tumesikia kauli siku kadhaa, kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel John Nchimbi aliyoitoa tarehe 24 Julai 2026 kuhusu hoja ya katiba mpya. Sisi Ngome ya Vijana tunakaribisha kauli hiyo, sababu ni kauli ambayo inagusa jambo ambalo kwa muda mrefu tumekuwa tukilipigania. Lakini mbali na kuikaribisha kauli hiyo, makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi kauli yake bado ina utata mkubwa sana. Ina utata wa kimantiki, una utata wa tafsiri ya kuaminika. Dr. Emmanuel John Nchimbi anasema kuhusu katiba mpya kwamba Mheshimiwa Rais Samia anataka katiba mpya na CCM pia inataka katiba mpya, serikali pia inataka katiba mpya, na ndiyo maana hata kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025 CCM waliiweka kwenye ilani takwa la katiba mpya. Alafu mwisho makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi anamalizia kwa kusema pambaneni mpate katiba mpya. Anamalizia kwa kusema komaeni hapo. Sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasema kauli hii ya makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi ni kauli yenye utata inayohitaji kuhojiwa na sio kupigiwa makofi. Kifalsafa, hii ni kauli inayokinzana na kanuni ya kimantiki ya rules of logic au law of non-contradictions inayosema X haiwezi kuwa X na isiwe X kwa wakati mmoja. Yani X cannot be X and be X simultaneously au at the same time. Unaposema rais anataka katiba mpya, serikali inataka katiba mpya, CCM inataka katiba mpya, alafu kwa wakati huo huo unatuambia tupambane. Maana yake nini? Maana yake tupambane na nani? Tupambane na nani kama serikali inataka katiba mpya? Tupambane na nani kama CCM inataka katiba mpya? Tupambane na nani kama Mheshimiwa Rais anataka katiba mpya? Tupambane na nani kama Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yao waliweka kwamba watahuisha mchakato wa katiba mpya? Tupambane na nani ikiwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mgombea mwenza alizunguka nchi nzima, yeye na mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaambia wananchi kwamba wakishinda uchaguzi, baada ya uchaguzi watahuisha mchakato wa katiba. Leo hii Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye alikuwa ni mgombea mwenza kwenye uchaguzi, ambaye sasa ni makamu wa rais, ambaye anafanya kazi kutoka ofisi ya rais, ambaye sasa ni mjumbe wa kamati kuu, ambaye sasa ni mjumbe wa baraza la mawaziri na kiongozi wa pili wa kisiasa nchini, wa kiserikali, anatuambia tupambane. Tafsiri yake sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tukiitafsiri kauli ya makamu wa rais kwa kuifanyia syllogism, Yaani kuangalia propositions kuja kuna inference na conclusions, ni kwamba makamu wa rais na serikali yake, makamu wa rais na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais na chama chake cha Mapinduzi, kauli hile inaashiria hawana dhamira ya dhati ya kuhuisha mchakato wa katiba. Ndiyo neno ambalo ninaweza nikalizungumza na ndiyo kauli ambayo Ngome ya Vijana tunaamini tafsiri yake ni hiyo, kwa sababu makamu wa rais ni kiongozi anayetoka ofisi ya rais, na kwa mujibu wa katiba ibara ya 47 ibara ndogo ya kwanza inasema kutakuwa na makamu wa rais ambaye ndiye msaidizi mkuu wa rais kuhusu mambo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atamsaidia rais katika kufuatilia utekelezaji wa mambo ya muungano. B, atafanya kazi zote atakazoagizwa na rais. C, atafanya kazi zote za rais kama rais hayuko kazini au yuko nje ya nchi. Lakini makamu wa rais ni mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM. Makamu wa rais ni mjumbe wa baraza la mawaziri na kiongozi wa pili wa kiserikali. Katika dhana ya collective responsibility, dhana ya uwajibikaji wa pamoja, makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi hatuwezi kumtenganisha na serikali, hatuwezi kumtenganisha na CCM, hatuwezi kumtenganisha na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumtenganisha kwa namna yoyote ile. Kama kauli yake inawaambia wananchi wapambane, ni sawa na ofisi ya rais yenye nyenzo zote, yenye wajibu wote, yenye rasilimali, yenye mamlaka na madaraka kutoka nje kuwaambia wananchi wapambane wapate katiba mpya. Ndio maana yake. Yaani sisi Ngome ya Vijana hatuwezi kumtenganisha Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, na serikali. Hatuwezi kumtenganisha Dr. Emmanuel Nchimbi na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa baraza la mawaziri. Ana wajibu wa kushauri serikali kwa namna atakavyoweza. Ana wajibu wa kukishauri chama chake kwa namna atakavyoweza, na akitoka nje hapaswi kutuambia tupambane. Anapaswa avae uwajibikaji wa kuwaeleza wananchi yale walioahidi kwenye kampeni kama mgombea mwenza, na sasa ni makamu wa rais, atoe kauli ya kiserikali kwamba mchakato wa kuhuisha katiba mpya umefikia wapi na utaanza lini. Sisi wananchi ndio tunapaswa tuambiane tupambane. Serikali tena ofisi ya rais haina wajibu wa kuambia wananchi wapambane. Ina wajibu wa kuvaa uwajibikaji na kuelezea na kuwaambia wananchi hatua za utekelezaji wa mchakato wa katiba umefikia wapi. Kwa hiyo sisi Ngome ya Vijana tunaona kauli hii ya Dr. Emmanuel Nchimbi kutaka tupambane, tafsiri yake ni CCM haina dhamira ya dhati, serikali haina dhamira ya dhati, rais na wasaidizi wake akiwemo yeye mwenyewe Dr. Emmanuel Nchimbi kama makamu wa rais, kwa ujumla wake hawana dhamira ya dhati. Serikali yenye dhamira ya dhati ingeonyesha kwa vitendo. Na kwa nini tunasema serikali haina dhamira ya dhati? Ni kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna dalili zozote za kuhuisha mchakato. Kwa tunaposema serikali haina dhamira ya dhati, ni serikali nzima collectively, kuanzia rais, makamu wa rais, mawaziri wote na viongozi wote wa serikali. Tunaposema Chama cha Mapinduzi hakina dhamira ya dhati. Ni viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi hawana dhamira ya dhati. Ndiyo maana leo tuko hapa, tuliambiwa baada ya uchaguzi, siku 100 baada ya uchaguzi, mchakato wa katiba mpya utaanza. Mpaka sasa hakuna chochote, hakuna mchakato wote ulioanza. Tuliambiwa kwamba mchakato wa katiba utaanza, lakini mpaka sasa bajeti iliyopitishwa bungeni hakuna bajeti ya kuhuisha mchakato wa katiba. Lakini mbali na hapo hakuna hata ratiba ya utekelezaji wa mchakato wa katiba. Lakini mbali na hapo, ukiangalia yanayoendelea na kauli za viongozi wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi, unaona kabisa hakuna dhamira ya dhati. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi Wasira, kauli zake zinaashiria wazi CCM haina dhamira ya dhati kwenye mchakato wa katiba. Hata kauli ya makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi aliyoitoa kutuambia tupambane, kauli hii inaashiria wazi kwamba serikali haina dhamira ya dhati kwenye mchakato wa katiba. Sasa maana yake nini? Maana yake kama kupambana, watu tumeshapambana sana, tumeshapambana. Serikali inataka tupambane mpaka wapi? Yaani mimi kauli ya makamu mwenyekiti kwamba tupambane, mimi naichukulia kama ni kauli ya kiserikali, kauli kutoka ofisi ya rais, kauli inayowakilisha serikali kwa ujumla wake. Kauli ya makamu mwenyekiti makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi kama mjumbe wa kamati kuu ya kusema tupambane, na itafsiri kama ni kauli ambayo inaashiria CCM hawana dhamira ya dhati. Kama kupambana, watu wameanza kupambana tangu mwaka 1991 wakati wa tume ya Jaji Nyalali. Watu wamepambana tume ya 1998, watu waliendelea kupambana kushinikiza mpaka mwaka 1998 ikatengenezwa tume ya Jaji Robert Kisanga, na yenyewe ikapendekeza mchakato wa katiba. CCM viongozi walikuwa na maneno mazuri, maneno matamu, na serikali maneno mazuri, maneno matamu, hakuna utekelezaji wowote uliofanyika. Mwaka 2003, mwaka 2003 kuliundwa tena kamati ya Judge Mark Bowman. Watu waliendelea kupambana, watu wamepambana miongo, miaka na miaka, watu wanapambana kuhusu katiba mpya. Ambao hawataki ni viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali hawataki mchakato wa katiba. Haijalishi ni nani, wote hawataki kwa umoja wao, kwa sababu maneno matamu ya majukwaani hatujaanza kuyasikiliza leo. Dr. Emmanuel Nchimbi kama makamu wa rais, maneno matamu ya majukwaani hatujaanza kuyasikiliza leo, hatujaanza kuyasikiliza kutoka kwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Viongozi wengi wa serikali wamekuwa na maneno matamu sana, lakini utekelezaji hakuna, hakuna vitendo. Hatutaki kauli na matamshi ya majukwaani ambayo hayana vitendo. Mwaka 2003 Judge Mark Bowman, kamati yake na mapendekezo ya katiba mpya, hakuna chochote kilichofanyika chini ya Rais Benjamin Mkapa. Mwaka 2013 Jaji Sinde Warioba tume yake ikafanya kazi nzuri sana, ikazunguka nchi nzima, na kulikuwa na maneno matamu kipindi kile. Ukimsikiliza Kikwete unasema kweli tunapata katiba kesho. Ukisikiliza viongozi wa Chama cha Mapinduzi unasema kweli tunapata katiba kesho. Mchakato ukaenda bungeni, walioharibu mchakato wa katiba ni CCM, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wingi wao ndani ya bunge wakapora na kuhodhi mchakato, wakaharibu maana halisi ya mchakato wa katiba kwa kutanguliza maslahi yao mbele. Mchakato ukavurugika, mchakato ukafa, mchakato ukazikwa. Ni CCM na Chama cha Mapinduzi. Lakini nyinyi mnafahamu mwaka 2021 Tuliambiwa pia kauli nzuri sana na viongozi wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Zikaundwa tume mbalimbali, ikaundwa kikosi kazi cha Profesa Mukandala mwaka 2022 na chenyewe ikapendekeza katiba mpya. Leo tuko mwaka 2026. Kitu gani kimefanyika? Kitu gani kimefanyika? Tume ya Haki Jinai, watu wameendelea kupambana kushinikiza. Tume ya Haki Jinai imeundwa, imekuja na mapendekezo kuhusu katiba mpya. Leo tuko mwaka 2026. Kitu gani kimefanyika? Juzi hapa imekuja tume ya uchunguzi wa matukio baada ya uchaguzi ya Oktoba 29 ya Jaji Chande. Watu wamepambana, watu wamekufa tarehe 29 Oktoba. Na moja ya sababu ambayo Jaji Chande alitaja iliyopelekea maandamano yaliyotokea Oktoba 29 ni madai na takwa la katiba. Damu zimemwagika, watu wamekufa. Leo tunaambiwa tupambane, tupambane na nani? Leo tunaambiwa tupambane, tupambane nini? Kwa nini serikali isivae wajibu wake? Mimi namjumuisha Dr. Emmanuel Nchimbi na serikali yake yote na Mheshimiwa Rais. Hatupaswi kuambiwa tupambane, wanapaswa kutekeleza takwa hili la katiba kwa sababu ndiyo hitaji la msingi kwa sasa la wananchi. Kuambiwa tupambane ni hadaa na tunapigwa shere, kwa sababu maneno matamu ya namna hii ya majukwaani yasiyokuwa na vitendo vya utekelezaji hayajaanza leo, hayajaanza leo. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo. Kwa mantiki hii, tunatoa rai kwa vijana wenzetu nchini, vyama vya siasa, viongozi wa dini, asasi za kiraia, wanaharakati wote na wananchi wote nchini kwamba hatupaswi kuyumbishwa na hadaa za Chama cha Mapinduzi, hatupaswi kuyumbishwa na hadaa za serikali, kwani wanaonesha wazi kutokuwa na dhamira ya dhati ya kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Ni wajibu wetu kuunganisha nguvu wananchi kwa umoja wetu bila kuchoka kulazimisha na kuhimiza serikali kuanza mchakato wa katiba mpya sasa. Katiba mpya haitopatikana kwa kauli tu za majukwaani, na wala hatupaswi kuendelea kupigia makofi kauli za majukwaani za viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali, kwa sababu kauli hizi hazijaanza leo, zipo. Wanageuka, wanabadilika rangi, leo wa njano, kesho weusi, kesho kutwa wekundu, mtondogoo weupe. CCM imeshajiondolea uaminifu wa kuaminika. Kauli ya Dr. Emmanuel Nchimbi ya kuonesha kwamba anatamani katiba mpya haipaswi kuishia kwenye matamshi. Tunataka tuone vitendo. Yeye kama makamu wa rais, ambao kauli yoyote akiitoa yeye, mimi naichukulia ni kauli ya ofisi ya rais. Sasa haiwezekani ofisi ya rais inakuja kuwaambia wananchi pambaneni. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba ofisi ya rais, chama chao na serikali nzima collectively wameshindwa kuteletea katiba mpya, wameshindwa kuhuisha mchakato wa katiba mpya, na serikali kutuambia tupambane. Wanataka tupambane mpaka wapi? Watu wamepambana, nimezungumza tangu 1991 wanapambana, hakuna hatua zozote. Watu wamekufa Oktoba 29, ni mapambano hayo.
Mapambano gani zaidi ya haya ambayo watu wamepambana? Kwa hiyo vijana, vyama vyote vya kisiasa, kwa umoja wetu tuungane. Katiba mpya haitapatikana kwa kauli tu za majukwani, bali katiba mpya itapatikana kwa dhamira ya kweli ya viongozi waliopo madarakani, ushiriki wa vyama vyote kwa umoja wetu bila kujali tofauti ya itikadi zetu, asasi za kiraia, vijana, viongozi wa dini, wanaharakati na wananchi wote kwa umoja wetu madhubuti katika kuungana pamoja kuhakikisha mchakato wa katiba mpya unaanza, unafanyika kwa uwazi, ushirikishwaji na kwa nia ya kujenga taifa lenye demokrasia. Mimi mpaka sasa sielewi kwa nini hoja za mchakato wa katiba mpya zinazungumzwa mwaka 2028. Kwa nini hoja za mchakato wa katiba mpya zinazungumzwa mwaka 2029, mwaka 2030? Kwa nini hoja ya katiba mpya mchakato wake kuhuishwa usianze sasa hivi? Kitu gani kinachozuia? Na tayari tumesharahisishiwa. Tume ya Jaji Sinde Warioba imeshafanya kazi yake, tayari tuna rasimu, tuna katiba pendekezwa, tuna pa kuanzia. Sio mchakato ambao unapaswa kusubiria. Na mchakato wa katiba mpya sio mchakato ambao unaangalia uchaguzi tu. Nchi yetu inahitaji kuponywa. Tunahitaji katiba mpya kwa sababu tunataka taasisi imara ndani ya nchi yetu, na ni sasa tunahitaji. Tunahitaji katiba mpya kwa sababu tunahitaji uwajibikaji madhubuti ndani ya nchi yetu, na ni sasa tunahitaji. Tunahitaji katiba mpya kwa sababu tunahitaji ulinzi wa haki za watu, na tunahitaji sasa, tunahitaji. Tunahitaji katiba mpya kwa sababu tunahitaji uchaguzi huru na haki, na tunapaswa tupate muda mzuri sana wa kuchakata, na ni muda ni sasa. Sasa mapendekezo yetu Ngome ya Vijana, sisi tunaamini sasa hivi hakuna kuaminiana. Yaani kwa matukio na matendo ambayo Chama cha Mapinduzi wameyafanya kwa muda mrefu, imefikia wakati kuaminiana kunatoweka. Katika kipindi ambacho tunahitaji tukae pamoja kuangalia tunaendaje mbele, bado kuna matukio mengi yanatokea yanayoondoa uaminifu miongoni mwa taasisi hizi, miongoni mwa vyama vya siasa, miongoni mwa serikali na wananchi, miongoni mwa wananchi na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Sasa kuna njia ambayo sisi Ngome ya Vijana tunapendekeza na tunatamani serikali waione na waangalie namna ya kufanya ili tufike kule ambapo tunatamani tufike. Mfano, leo hii watu wanazungumza tukae tuzungumze maridhiano, jambo zuri sana. Hakuna mtu anayepinga maridhiano, hakuna mtu ambaye anapinga mazungumzo, lakini unazungumza katika muktadha ambao kunakuwa tayari na kuaminiana miongoni mwa pande zote. Unazungumza katika mazingira ambayo kunakuwa na hali shwari ya kisiasa ndani ya nchi. Unazungumza katika mazingira ambayo mawimbi ya bahari yanakuwa yamepungua kupiga. Jadiliana masuala ya mustakabali wa nchi na masuala ya kisiasa haileti mantiki mwenyekiti wa chama hichi kuendelea kuwepo ndani, wala haifanyi hali ya kisiasa kuwa na utulivu nchini. Ili kusonga mbele, Ngome ya Vijana tunapendekeza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ndugu wakili Tundu Antipas Mughwai Lissu aachiwe, sababu kesi yake ni ya kisiasa. Mbili, uwajibikaji wa waliotokea Oktoba 29, 2025. Na katika hili chama chetu tumeshatoa mapendekezo mengi juu ya hili. Tatu, kufuta kesi za kigaidi dhidi ya vijana mbalimbali, viongozi wa vyama na wananchi pamoja na wahadhiri. Leo hii nchini kuna zaidi ya kesi 51 kwa mujibu wa taarifa za watu mbalimbali wamefunguliwa kesi za ugaidi. Sasa sisi Ngome ya Vijana tukiangalia hili tunaona halina taswira njema na wala halitoi mazingira ya kwenda mbele. Tunapendekeza kesi hizi zifutwe. Nne, tunapendekeza kutumia wapatanishi kutoka Umoja wa Afrika au Jumuiya ya SADC katika kufanya mazungumzo ya namna ya kwenda mbele kutokana na mkwamo uliopo, ikiwa ni pamoja na kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Kwa nini tunapendekeza wapatanishi? Kitu kinachokwamisha maridhiano, kitu kinachokwamisha mazungumzo, si kwamba watu hawataki maridhiano, si kwamba vyama hivi havitaki mazungumzo, si kwamba wananchi hawataki maridhiano, si kwamba asasi za kiraia hazitaki maridhiano, lakini tuna tatizo la trust. Mazungumzo na maridhiano yanakwenda sambamba na kuaminiana. Trust imepungua kati ya serikali, Chama cha Mapinduzi na vyama vya siasa nchini. Trust imepungua kati ya serikali, Chama cha Mapinduzi na makundi mbalimbali nchini kutokana na matendo ya kila siku ambayo tunayaona. Tuliahidiwa uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa mzuri sana, uchaguzi ukaharibiwa. Tuliahidiwa kwa kauli nzuri sana za majukwani kwamba uchaguzi wa Oktoba 2025 utakuwa huru na haki. Hakuna kilichotokea, uchaguzi ulivurugwa nchi nzima. Matukio yote haya ya watu kukamatwa, kufanyaje, yanapunguza imani ya watu kuamini kwamba tukikaa mezani tukikubaliana tutasonga mbele. Watu hawaamini. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kitakuchekea, lakini inapofikia kwenye nafasi ya madaraka na mamlaka huwa hawacheki na mtu, hawacheki na mtu kabisa. Na ndio maana nashangaa hata makofi mengi tunaopiga kwa kauli ya Dr. Emmanuel Nchimbi.